Maneno iko wet mbaya. Unajua hii Kenya, we have some people wajai enda leave tangu waanze kufanya kazi. Na hata wakienda leave, yani leo tu HR ama director aseme, by the way, nakupatia 21 days. Njaa inaenda tu kumuua kwa nyumba. Unajua hizi kazi za huku Kenya, majority of them wapeanangi pesa ukienda leave. Na hata hiyo leave huwa wapeani majority of places. Sasa iko ule mtu anategemeanga chakula ya job. Anaishi na kukula chakula ya job. Kwake chakula ni once per day. Or hiyo siku yenye ako kwa nyumba. Any other time hayuko. Iko watu wana survive na chakula ya job. Spending tu pesa, akule tu chakula, anunue chakula kwa nyumba is a problem. That is how pathetic life is in Kenya. That's why majority of people huwa wanaopt kwenda hata kufanya huko UAE, any country, huko Lebanon, just to survive. Is that serious? Like, maneno iko wet mbaya sana. Yaani iko tu mtu tu wa hii Kenya tangu aanze kufanya kazi hata hajui leave ni nini na hata wahi jua, because akipatiwa tu leave aende kwa nyumba akae chini 21 days, njaa inamuua. Wacha hata hiyo, hata one week tu. Do you know ukikaa tu kwa nyumba the whole week how expensive it is? Ukunywe breakfast, lunch, supper. You can't manage. Majority of people in Kenya, ukipewa tu leave leo, ni vile hizi makazi mingi hazipeanangi leave. You have some people tu wana survive na chakula ya job. So imagine upatiwe 21 days, unafaa ukule for 21 days na huna job, hauna pesa. Yaani mshahara ukipatiwa ikaangi more than 2 days. Maneno iko wet, eh? Maneno iko wet. Imagine wewe umewahi enda leave. Na ukienda leave, can you survive for 21 days eating 3 meals per day? Hebu jiulize hiyo swali. Jiulize, ukienda leave 21 days, can you survive ukule for every day 3 meals per day? Well, is that pathetic? Maneno iko wet mbaya.